Mambo vipi, mtu wa michezo, mtu ambaye unapenda mpira wa miguu, ni kufahamisha machache kuhusiana na wachezaji mashuhuri, wachezaji wakali ambao wametumikia katika soka la Tanzania. Nazungumzia Clatous Chama. Huyu ni kiungo mshambuliaji, kiungo ambaye anafanya makubwa sana mpaka sasa hivi, lakini pia amefanya makubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Huyu ni raia wa kule Zambia, wengi wanamfahamu kama Mwamba wa Lusaka. Chama yeye bwana, kwa upande wake ameamua kabisa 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 kusaka karata nyingine mpya ndani ya klabu nyingine mpya kabisa. Hii inazungumzia Berkane bwana FC ya kule nchini Morocco bwana. Unajua Simba wameweka kambi kule nchini Morocco, lakini pia Chama alikuwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao walisafiri pamoja kwenda kule Morocco. Lakini wakati anasafiri yalizungumzwa mengi, lakini kabla pia hajasafiri yalizungumzwa mengi kwamba Simba huenda akachana na klabu ya soka ya Simba kwa msimu huu, yani mara baada ya msimu wa 21, msimu wa 2021 kumalizika ndani ya klabu ya soka Simba, lakini baadaye ikawa kimya kidogo, mwendelezo ukawepo, wachambuzi mbalimbali, watu mbalimbali ambao wanafuatilia michezo wakaanza kuzungumza mengi, hasa mashabiki wa klabu ya soka Simba, Chama siondoke, Chama baki. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Sawa bwana, wanasema hivi hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Sawa bwana, sababu maisha tu lazima yaendelee ndani ya klabu hiyo, na mchezaji huyo pia na malengo makubwa, na ndivyo atakavyokuwa pia. So kazi yake kucheza mpira yeye anaifahamu vizuri, lazima pia usogee na vitu kama hivyo, sawa. Sasa nikueleze tu kwamba klabu hiyo imeshafikia mpango wa kuweza kumchukua Chama. Na kueleza sasa hivi pia ukiangalia vizuri unaweza ukadhani kwamba ni editing, lakini sio editing, ama hiyo picha haijahaririwa bwana. Sawa, wawili hao namzungumzia Chama kutoka klabu ya soka ya Simba, lakini vile vile pia namzungumzia Tuisila Kisinda Master ambaye yeye anatumikia wananchi ama alikuwa akiwatumikia wananchi. Tayari Tuisila Kisinda alishaondoka kwenda kule nchini Morocco. Nimeelewa vizuri na tayari uongozi wa klabu ya soka Yanga ulisharidhia. Zikavumishwa taarifa mbalimbali. Ukiachana mbali Chama, tumzungumzie pia Tuisila Kisinda kidogo, yeye pamoja na beki na ni makiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mukoko Tonombe. Hawa wote ni raia wa Kongo, Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe. Hawa wote zaidi taarifa zilikuja kwamba bwana awali hawakusajiliwa, walitolewa kwa mkopo kutoka pale AS Vita ya Kongo na kuja pale Young Africans, lakini uongozi wa juu kabisa ambao unahusika na masuala mbalimbali ya usajili ulikanusha hizo taarifa na kusema kwamba hawa wachezaji ni halali ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Lakini wawili hawa pia wamesajiliwa pamoja. Kama utaangalia kuna picha fulani zimetembea sana ambazo zinasambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha Clatous Chama ambaye aliondoka na klabu yake ya Simba pamoja na Tuisila Kisinda, wote wakiwa wamevaa jezi ama uzi wa Berkane ya kule nchini Morocco bwana. Sasa nikufahamishe machache zaidi sana ufahamu kuhusu Chama kidogo, narudi kwake, ni kwamba unafahamu namna ambavyo alikuwa akifanya mahojiano mubashara kabisa ama Insta live. Kuna kitu ambacho kilifanyika hivi karibuni, baadaye akamwanfollow mwekezaji, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, baada ya kumuuliza kwamba nani ambaye analipa ada yako ya uhamisho ama zile fedha za usajili Manara, baada ya kumgusia Manara kidogo sawa bwana, baadaye akamwanfollow, anamzungumzia Chama, lakini maisha baadaye yakaendelea. Leo hii tunasikia kwamba ameibukia ndani ya klabu ya soka ya Berkane ya kule nchini Morocco. Sawa, hii ni moja kati ya nchi iliyopo kule barani Afrika. Sawa bwana, nchi katika bara la Arabu. Wawili hao wanaonekana kabisa wakiwa pamoja. Unakumbuka namna ambavyo hawa walikuwa wakichuana sana, namzungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chama wakiwa kwenye vilabu vile tofauti tena vikubwa nchini Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga. Sasa nikueleze kile ambacho walikiandika baadhi ya wasemaji wao kuhusiana na hawa wachezaji. Tunafahamu kabisa kabla Manara hajaondoka pale Simba alikuwa akimkubali sana Chama, lakini vile vile pia namzungumzia huyu afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan, namzungumzia Bumbuli, sawa bwana, afisa habari wa klabu ya soka Yanga, yeye aliandika machache sana kwamba tayari klabu hiyo ya Berkane ilionyesha nia kumtaka Kisinda. Kwa hivyo wenyewe kama club Walishafikia makubaliano, walishazungumza mengi sana na tayari mbadala wao alishapatikana. Namzungumzia Moloko ambayo tunaambia kwamba hivi karibuni tu atadondoka wino ama atasaini ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sawa bwana, lakini wakati huo pia, wakati ukizungumza kuhusiana na Young Africans pamoja na Simba kuhusiana na wachezaji wao wawili, namzungumzia Kisinda pamoja na Clatous Chama, lakini Luis Miquissone yeye pia tunaambiwa ameshamalizana, lakini Luis Miquissone yeye alibaki Tanzania, hakusafiri na klabu ya soka ya Simba ambayo yenyewe inafanya mazoezi ya nguvu kule Morocco. Kwa hivyo tuwezi kuona kwamba itakuwaje, lakini hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao tayari walishapaa, wameshaondoka pale ndani ya klabu ya soka Yanga pamoja na Simba wawili. Lakini itakuwaje bwana ligi kuu ya soka Tanzania bara bila Chama msimu ujao, lakini vile vile pia bila Kisinda pamoja na Luis Miquissone msimu unaokuja? Ni mambo ya kusubiri pia na kuona itakuwaje kwa msimu unaokuja, lakini tunaamini kwamba timu zitaendelea, timu zitakuwepo, basi timu zitafanya usajili na kuimarisha katika hayo maeneo ambayo yameachwa wazi. Tumekupa hii kutoka HTM TV. Endelea kufuatilia habari zetu mbalimbali, ufahamu tetesi pamoja na sajili mbalimbali mubashara kabisa hapa hapa. Endelea kuwa na sisi, baki na sisi muda wote, pia tunakupa habari zote za kisports na uchambuzi wake zikimwonyesha Clatous Chama ambaye aliondoka na klabu yake ya Simba pamoja na Tuisila Kisinda, wote wakiwa wamevaa jezi ama uzi wa Berkane ya kule nchini Morocco bwana. Sasa nikufahamishe machache zaidi sana ufahamu kuhusu Chama kidogo, narudi kwake, ni kwamba unafahamu namna ambavyo alikuwa akifanya mahojiano mubashara kabisa ama Insta Live. Kuna kitu ambacho kilifanyika hivi karibuni, baadaye akamwanfollow mwekezaji, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, baada ya kumuuliza kwamba nani ambaye analipa ada yako ya uhamisho ama zile fedha za usajili, Manara, baada ya kumgusia Manara kidogo sawa bwana, baadaye akamwanfollow, anamzungumzia Chama, lakini maisha baadaye yakaendelea. Leo hii tunasikia kwamba ameibukia ndani ya klabu ya soka ya Berkane ya kule nchini Morocco. Sawa, hii ni moja kati ya nchi iliyopo kule barani Afrika. Sawa bwana, nchi katika bara la Arabu. Wawili hawa wanaonekana kabisa wakiwa pamoja. Unakumbuka namna ambavyo hawa walikuwa wakichuana sana, nazungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chama wakiwa kwenye vilabu vile tofauti tena vikubwa nchini Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga. Sasa nikueleze kile ambacho walikiandika baadhi ya wasemaji wao kuhusiana na hawa wachezaji. Tunafahamu kabisa kabla ya Manara hajaondoka pale Simba alikuwa akimkubali sana Chama, lakini vile vile pia namzungumzia huyu afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan, namzungumzia Bumbuli, sawa bwana, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Yeye aliandika machache sana kwamba tayari klabu hiyo ya Berkane ilionyesha nia kumtaka Kisinda. Kwa hivyo wenyewe kama club walishafikia makubaliano, walishazungumza mengi sana na tayari mbadala wao alishapatikana. Namzungumzia Moloko ambao tunaambia kwamba hivi karibuni tu atadondoka wino ama atasaini ndani ya klabu ya soka ya Yanga.